Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na tumai umzima ubuheri wa afya na amepenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ikiwa kuna mwanasiasa ambaye amejionea haswa kwa sekta ya siasa, sio mwingine ila tu ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Sasa hivi wafuasi wa Rigathi Gachagua wameachwa vinywa wazi baada ya Rigathi Gachagua kurushwa chini ya gari ghafla. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Sijui kama unakumbuka wakati Rigathi Gachagua aliposimama na kutangaza kwamba ikiwa mrengo wa upinzani utachukua serikali 2027 watahakikisha kwamba wamefutilia mbali mambo ya affordable housing, mambo ya SHA ama bima ya kushughulikia afya humu nchini itafutiliwa mbali, na mambo ya housing levy na mengine mengi yale ambayo yameletwa na Rais William Ruto yatafutiliwa mbali. Unakumbuka? Tusikize what he said.
I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. Why does Rigathi Gachagua want to be president? If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. Make sure, restore NHIF so that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Restore the education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model. Rigathi Gachagua wants to restore the dignity of the payslip. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy, handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. He will rescind the order by Murkomen of shoot to kill. Also rescind the order by William Ruto that people should be shot on the leg.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Sasa ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Rigathi Gachagua amevamiwa kivipi? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa konda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufa pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufa ili kuandikiwa na kubadilishiwa na kuandikiwa kwamba subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa Rigathi Gachagua amevamiwa kivipi na kurushwa chini ya gari ghafla? Rais William Ruto leo amemvamia Rigathi Gachagua kwa kusema ya kwamba kuna wengine ambao wanasema ya kwamba wakichukua mamlaka watahakikisha ya kwamba wamefutilia mbali mambo ya affordable housing katika taifa letu la Kenya. Hao watu hawana akili, akili yao imepotea. Tusikize what he alleged.
Sasa unajua, nilikuwa nafikiria ati watasema huyu Ruto amepanga kujenga nyumba. Sasa mnasikia kuna watu wengine ati wanasema watakuja kusimamisha hii kazi. Mnaona hii watu kama wako na akili kweli eh? Ati wanasema sijui hata wanafikiria namna gani, ati hii program ya affordable housing ati watakuja kusimamisha, sijui wapatie nani, sijui wavunje wapi. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, hao watu mnasema wako ovyo.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Aliweza kumvamia na kumrusha chini ya gari ghafla Rigathi Gachagua wakati anaposema ya kwamba hana akili. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua na Rais William Ruto wakati mmoja walikuwa marafiki, lakini sasa hivi kila mtu anazungumza kivyake. Katika kanda hii naomba tukaweze kuangazia kwa nini Rais William Ruto na Rigathi Gachagua wakageuka na akuwa maadui wa kisiasa. 1. 2027 politics. Kwa sababu kila mmoja anataka ama anajitakia mema katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Ndio maana kila mmoja anazungumza kivyake. Sasa hivi Rais William Ruto anajaribu kila awezalo kuhakikisha kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 ameweza kuchaguliwa kwa mara ya pili kama rais katika taifa letu la Kenya. Ndio maana anatumia mbinu zote, ndio maana anamshambulia Rigathi Gachagua ili kupunguza makali yake ya kisiasa kwa kuzungumza mabaya kumhusu Rigathi Gachagua. Na upande huu mwingine Rigathi Gachagua naye kwa sababu anasema ya kwamba aliweza kusalitiwa kisiasa wakati alipong'atuliwa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, lazima alipize kisasi kwa Rais William Ruto kwa kuhakikisha kwamba amemuondoa kisheria kutoka kwa mamlaka ambayo anashikilia sasa hivi, haswa kupitia kura za 2027. Kumaanisha sasa wamegeuka kuwa maadui wa kisiasa kwa sababu kila mmoja anataka 2027 apate ushindi. Katika mrengo wa upinzani, Rigathi Gachagua anaendelea kuunganisha mrengo wa upinzani kumuondoa Rais William Ruto 2027 kupitia kwa debe. Na Rais William Ruto anamshambulia Gachagua kuhakikisha kwamba amemharibia ama amezungumza yale ambayo ni mabaya kumuhusu ili kupunguza makali yake ya kisiasa. Kwa hivyo uadui huu wa kisiasa ni kwa sababu ya 2027 general elections politics. Na nimeshuhudia maandamano yakifanyika katika kaunti ile ya Kirinyaga. Nimeona kina mama na wale ambao ni wapiga kura katika kaunti ile ya Kirinyaga wakiandamana wakimlaumu Rigathi Gachagua, ukimshambulia Rigathi Gachagua kwamba aliweza kumdunisha gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na hata gavana wa kaunti ile ya Embu kwa sababu aliweza kuzungumza against women leaders. Ni kipi hiki Rigathi Gachagua aliwahi zungumza siku ya Jumamosi, jambo ambalo liliweza kusababisha maandamano kutanda katika kaunti ile ya Kirinyaga wakiomba Rigathi Gachagua aheshimu viongozi akina mama. Rigathi Gachagua siku ya Jumamosi inadaiwa kuvamia ama kumvamia Anne Waiguru na Kalinda. Tusikize.
Wewe Karinda, wewe gavana Waiguru, kwani nyinyi hamna akili? Ruto ako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane, si mimi niungane na Martha Karua, si tumeungana JB Muturi, si tumeungana na Linturi, huyo si ni mwerevu? Sasa huyu Karinda huyu wa hapa Embu ndio anatumiwa na Ruto.
Jambo hilo ndio limeweza kusababisha Rigathi Gachagua watu kumwandamania ama kuandamana against him kwa yale ambayo alizungumza, kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa anasema ya kwamba wengine wanapoendelea kuunganisha wenzao katika sekta ya siasa, mbona hawa wanaendelea kumpinga? Kwa sababu katika eneo la Mlima Kenya sio wote ambao wanamuunga mkono Rigathi Gachagua kwa juhudi zile ambazo ako nazo za kuunganisha jamii ya Mlima Kenya. Kuna wale ambao wako against him, kuna wale ambao who are supporting him politically. Kwa hivyo kabla ya 2027 tutakuwa tunashuhudia mabadiliko makubwa katika sekta ya siasa. Kwa hivyo wapiga kura wapo ambao ni Wakenya ambao wanaenda kuamua kwa debe nani atakuwa gavana, nani atakuwa mwakilishi wodi, nani atachaguliwa kuwa mbunge, gavana, seneta, mwakilishi wa kina mama, rais na deputy president. Kwa hivyo tusubiri tuone mabadiliko ya kisiasa hapa katikati, tutakuwa tunashuhudia mengi, na ndio maana tupo hapa, tutakuwa tunafahamisha kila jambo ambalo linaendelea kutendeka katika taifa letu la Kenya. What do you think? Maandamano ambayo yaliweza kufanyika katika kaunti ya Kirinyaga dhidi ya Rigathi Gachagua yana umuhimu wowote? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na ikiwa huja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.